Habari gani mwanafamilia wa Tugeza Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na HBABA. HBABA bana ameweza kuguswa na kinachoendelea mtandaoni kuhusiana na Harmonize. Tunajua toka jana Linah aliweza kuonekana akilalamika kwamba Harmonize anamfanyia kitu ambacho sio kizuri, anamforce kutoka naye kimapenzi, na inasemekana kwamba Linah na Harmonize wana nyimbo, lakini ile ngoma Harmonize alisema kwamba haiwezi kutoka mpaka atimize anachokitaka. Yaani Linah amfanyia Harmonize anachokitaka. Yaani skendo ndio ilivyo. Kwa Harmonize anaforce mapenzi kwa Linah na Linah anasema kwamba sikupendi, sikutaki. Ukiachia hivyo mambo ya Linah, Ruby naye ameweza kuandika ujumbe na kusema na kuonyesha kwamba huyo mtu wa zimataa ambao ni Harmonize ana tabia hizo. Usipomkubalia kutoka naye kimapenzi, ngoma uliofanya naye, collab uliofanya naye haitatoka. Umeona, hawezi akaitoa. Na akasema kwamba tutokomeze jamani, hizo ngono zembe anaziita, kwa maana yake mziki bila rushwa ya ngono inawezekana. Yeye ndio alichokiandika Ruby, na akaandika maneno mengi mengine mengine pale ambayo nimeshawaletea wanatugeza. Sasa na HBABA yeye ameweza kuumizwa sana kwamba sisi msanii wangu au msanii ambaye au ni boss, tunasema ni kama boss wake sometime anachafuliwa na wadada na kuanza kusema kwamba Harmonize anatumia jina lake la usanii kuweza kuwataka madada na anawaforce bila kufanya naye tendo la ndoa, kufanya naye ngono, hawezi mkatoka kimziki kama mfanya naye collab. Sasa tuangalie kwanza video ya HBABA akiwa analalamika na kusema kwamba yeye bana hicho kitu hata upande wa pili ambao ni Wasafi, msanii wao ambao ni Diamond anakifanya, alishawafanyia wengi sana. Kwa hiyo hao madada hao wametumwa na watu wa WCB waweze kumchafua Harmonize kulingana na HBABA. Hebu tuangalie kwanza hiyo video.
HBABA baba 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 baba. HBABA. Bana, kuna mjadala mmoja unaendelea kuhusiana na dada zetu baadhi wakilalamika, lakini nashangaa leo ndo wanalalamika, wakifanyiwa mabaya na ule mwingine hawalalamiki. Leo hata baya hawajafanyiwa wanaanza kulalamika na kutengeneza skendo kwamba aonekane Harmonize ni mbaya. Nataka niwaambie kitu kimoja. Kinachoendelea tunakijua, anayewatuma tunamjua. Na kama hamuamini mashabiki, nataka niwaambie kitu kimoja. Kuanzia sasa mtaona hao wadada wakiitwa kwenye interview upande wa pili, wakipewa promo upande wa pili, wakiegemea upande wa pili. Kama unamhitaji mtu aje upande wako, si mpaka yule mtu aende kumkashifu mtu ama kumtengenezea njia ambayo yule mtu haipendezi. Tuheshimiane. Heshima ni kitu kizuri sana. Konde Boy Jeshi mumwezi na huu ni muda wake na hamtomweza kamwe, hata mtume majini yatashindwa tu.
Kama ulivyotoka kuangalia video, HBABA analalamika sana kwamba kama mnabisha hawa watu hawajatumwa, anakwambia anawapa siku chache tu mtaona hao akina Ruby, kina Linah watakuwa upande wa WCB na watakuwa wanafanywa interview, wanapewa promotion kubwa. Hiyo yote ni kwa sababu wanataka tu kumshusha Harmonize. Baada ya kufanya hivyo amekuja kuandika ujumbe pia kunasema kwamba baada ya kushindwa views na kushindwa mziki mzuri, njia mpya wamekuja nayo ni hii ya kuongea uongo. Tumewashtukia. Kuanzia sasa mtaona au mtawaona wakihojiwa na redio moja hivi na TV moja hivi hapa hapa Bongo. Anasema kwamba wakihisi ndio watamshusha Jeshi, kumbe Jeshi ndio habari ya dunia. Kwa hiyo hamtaweza kumshusha kirahisi rahisi kama mnavyofikiria. Kwa hiyo HBABA anaamini kabisa huo ni mpango wa watu wa Wasafi, wanataka kumshusha Harmonize. Lakini kina Linah uwezo kuandika jumbe ndefu sana na kusema kwamba mimi sijawahi kuishi katika kiki. Nimeanza muziki kitambo sana, sijawahi kutegemea kiki, mashabiki zangu walinipokea hivyo hivyo kibishi kibishi na nimefika nikatoboa. Lakini yani masuala ya kiki mimi siwezi kufanya vitu kama vile. Kwa hiyo kitu tunachokiongea na kimaanisha na manake amemfuatia siku nyingi sana mpaka kufikia point kachoka. Kwa sababu kuna watu wanasema kwamba alikuwa kidimbwi Harmonize pamoja na kina Linah. Harmonize alipofika, hiyo ni watu ambao waliokuwepo, wambea waliokuwepo inavyosemekana. Alipofika Harmonize akataka attention, yani watu wote wajue kwamba Harmonize kaingia eneo la tukio.
Sasa akatuma mabodyguard wakaenda sema nendeni pale mkamwambia yule madada. Linah alikuwa amekaa sehemu, alikuwa amekaa na marafiki zake vitu kama vile, akamwambia kawatoeni wale wengine wote abaki Linah afu mnakuja. Bodyguard wakaenda pale wakataka kufanya fujo vitu kama vile, ndio ikaanzia pale ugomvi. Linah ndo akawa amemind akachukia, akasema mimi nishakukataa lakini bado unaendelea kunifuatilia fuatilia. Kwa nini? Lakini mimi nimeshachoka, naomba uniache vitu kama vile. Ndo akaandika na ujumbe ndefu ya kuonyesha kwamba amechoka. Sasa ndo ikaja ikaonekana kwamba pia kumbe hawa watu wana collabo, wana ngoma, wana wimbo. Kwa hiyo kama ana wimbo na Harmonize, Harmonize hawezi, alikataa kutoa ngoma mpaka atakapotimiziwa haja yake. Ruby naye ndo kama ameandika naye ujumbe ule. Sasa H Baba yeye kama msemaji amekataa, amesema kwamba hizo zote ni mbinu za kuweza kumshusha Harmonize. Lakini unaweza kusema kwamba hii ni skendo mbaya sana. Kama kweli ipo hivyo ni mbaya sana kwa sababu inachafua image ya msanii. Madada wasanii wa kike wote watakuwa wanasema kwamba ukienda kutoa kazi na Harmonize lazima kuombe hivi na hivi. Ndio maana kuna watu baada ya kuleta habari ya hii issue hii wakasema kwamba kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Nandy naye alitembea na Harmonize baada kwenye ile ngoma yake ya alishirikishwa Diamond, nani alishirikishwa Harmonize na Nandy. Kwa hiyo itakuwa alitembea naye na yeye kwa sababu kama yeye mshikaji ndio mbinu zake hizo au ilikuwaje? Kwa bana sometimes skendo zingine kwa sio nzuri kwenye jamii, inakuchafulia image yako. Sasa kama kweli Harmonize anafanya kitu kama hicho, sio kitu kizuri. Unajua akishaanza kuongea bora abaki hata angebaki mtu mmoja, akishatokea wa kwanza, akitokea na wa pili, basi watu wanazidi kuamini. Mwanzoni ndio walikuwa muamini Linah, lakini baadaye alipoongezeka na Ruby, watu wanaweza kusema ha, hivi kumbe ni kweli, mbona na Ruby tena anaandika hiki ni hii swala inaonekana labda kuna ukweli ndani yake. Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho sio kizuri, hakipendezi. Kwa hiyo kama Mwamba ana tabia hizo, inabidi kuziacha kwa sababu unachafua na image. Au kama hao pia umetumwa au wamchafue mshikaji, inakuwa sio vizuri kwa sababu unavyomchafua mwenzenu, msanii mwenzenu, inakuwa sio vizuri. Ana familia, ana marafiki, viongozi, atakuja aonekane mtu wa ovyo ovyo sana. Ana ni ambassador pia makampuni tofauti tofauti. Kwa unapomchafua kwamba huwa ana tabia hii, tukishafanya naye kazi huwa anataka tufanye kwanza tufanye naye mapenzi ndo aweze kuachia ngoma. Maana yake mnamchafua, mnachafua image yake kwenye jamii, mnachafua pia, yani mnachafua ile brand yake kwa ujumla. Kwa hiyo kama hawa watu kama wametumwa kina Linah, basi waache kama anavyosema H Baba, wametumwa. Lakini kama ni kweli pia Mwamba aache hiyo tabia kwa sababu haimjengi, yeye inambomoa, inamharibia CV yake. Kwa hiyo ni bora kabisa ukaacha, maisha mengine yakaendelea, usilazimishe mambo. Unajua ni kujizalilisha kabisa, badala ya kujenga unabomoa. Kwa hiyo alikuwa ni machache ambayo mwanadada H Baba amekuja kushare na kusema kwamba sasa hivi bana watu wanamuonea wivu, Harmonize, ndio maana wanatumia kila mbinu za kuweza kumshusha. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, sisi tutapita nayo. Na kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia.